Hatimaye agizo la Rais Dr. John Magufuli la ujenzi wa ukuta huko Mirerani limekamilika na kuanza Jumatatu ijayo. Watakaoingia watakiwa kuingia kwa vitambulisho vya uraia pekee. Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko amesema Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kwa kushirikiana na wizara yake wataanza kutoa vitambulisho katika mgodi wa Mirerani, lengo likiwa ni kuwatambua watu wote wanaoingia katika eneo hilo la mgodi ambalo lipo wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Naibu Waziri Biteko ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa takribani miezi minne ujenzi wa ukuta katika mgodi wa Mirerani umekuwa ukiendelea ukiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Magufuli la mwezi Septemba mwaka jana. Kutokana na ujenzi huo kwa sasa kufikia katika hatua za mwisho, serikali inasema hatua inayofuata sasa ni kuwatambua wale wote wanaoingia mgodini kufanya shughuli zao, lakini zoezi hilo linawahusu Watanzania pekee.
Tunaanzisha uhakiki. Watu watakaoingia kwenye ule ukuta wataingia wale watu tu walio na vitambulisho. Basi asubuhi mnavyoingia lazima uwe na kitambulisho, unaingia kufanya kazi, jioni unakaguliwa umetoka na nini na vitambulisho vyako. Sasa tumeamua ili tuwasaidie wachimbaji wetu wasije wakapata tabu, maana ukiwa na kitambulisho cha kampuni peke yake hakitusaidii sana kujua wewe ni Mtanzania. Yale madini mkiruhusu watu wengine wayachimbe, hamwezi kucontrol na wala hamwezi kujua mmepata nini. Na hiki ndicho kinachotokea sasa hivi, kwamba mnaweza mkaenda mkakuta kwenye mgodi ambako Watanzania wako, wageni wanachimba na Watanzania wako, Watanzania hawawezi kukompiti wakati mwingine kwa sababu ya mfumo wa mitaji wanayohitaji.
Kuhakikisha kwamba kuna watu wahamiaji, kuhakikisha kwamba wanatambua uraia wa watu. Kuna wenzetu wa RITA kuthibitisha umri wa mwombaji, lakini wenyeji ambao ni serikali ya mtaa au kijiji ambapo upo mgodi kuthibitisha kwamba hawa watu wanatoka katika maeneo wanayodai kwamba wanatoka.
Katika hatua nyingine, Naibu Waziri Biteko amesema kwa sasa vibali vya kusafirisha madini nje ya nchi vitatolewa na Tume ya Madini.
Kwa hiyo vibali hivi vitaombwa kuanzia ngazi ya mkoa, yani vile vibali vya export. Hivyo wadau wote wa sekta ya madini mnaombwa kuzingatia utaratibu huu katika kuomba vibali vya kusafirishia madini nje ya nchi. Na kanuni zenyewe ndio hizi hapa tunazo, zishasainiwa na zimeanza kufanyiwa kazi.
Taarifa ya Wizara ya Madini inaeleza kuwa kupitia mnada uliofanyika Februari 2 hadi Februari 9 mwaka huu wa mauzo ya almasi nchini Ubelgiji na kuhusisha makampuni 145, jumla ya karati zaidi ya 54 zilizouzwa kwa thamani ya shilingi bilioni 30.6 na mrabaha uliopatikana ni bilioni 2, huku mrabaha wa awali ni bilioni 1.7. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.